Mwijaku anasema level alofikia Hamisa Mobetto, Diamond sio size yake tena, yani sio level yake, yani Hamisa ni mkubwa sasa, sio wa kudate na Diamond. Wewe unasemaje?
Mafungu mafungu hapa mpaka Mwenge. Eti level kwa level gani? Unajua ukisema level ya huyo mtu kwamba hawezi kudate na msanii mkubwa Afrika. Unajua ni dream ambayo anaiota imemponyoka, tonge limemponyokea bafuni. Kwa anaogopa niliokote nisiliokote. Anaota hata leo asalimiwe shikamoo au za saizi unaendeleaje? Kwa hiyo yule Mwijaku ni mlopokaji. Mwijaku deiwaka. Kwa hiyo Mwijaku yupo katika hali ya kujiridhisha yeye anachokisema, lakini Mwijaku anachokisema anaweza akawa pia anamharibia, anamharibia mwenzie. Bado kwa uzuri kichwani, akili ya maendeleo. Kwa hiyo hawezi kusema eti huyu mtu level zake za kudate na bilionea. Bilionea gani? Kuna warembo Afrika ina warembo. Kwa hiyo asijidanganye. Yule deiwaka tuachana naye, braza ndo njia yake ya kupata ugali.
Kwa maana kwamba labda atakuwa analipwa na Hamisa.
Yote inawezekana, yote inawezekana.
Yule jamaa unafanya naye kazi Juma, unamfahamu kwa undani zaidi. Unadhani ni kwa nini amekuwa akimwattack sana Diamond?
Wivu, roho mbaya, chuki, mtu aliyekuzidi, kijana mdogo aliyekuzidi mambo mengi, basi lazima umchukie. Alafu sishangai kwa yeye kumwattack Diamond kwa sababu yeye zingatia anapotoka, yule anau THT. Kwa hiyo hapo nadhani tutakuwa ushanielewa, eh? Yes. Kwa hiyo bado ana zile fikra. Sio, lakini nje ya anachezaga nyimbo za Diamond zikipigwa mule ndani, anafurahi. Umeona, lakini akishaona kamera ni mtu ambaye labda tuseme anatafuta followers. Kinguvu. Yes.
Wewe unawezaje kufanya naye kazi? Wewe una mawazo haya A, yeye ana mawazo B, lakini mkikaa kwenye media hivi utasema jamaa kumbe wanatuigiziaga tu Instagram, kumbe wana hao.
Nikwambie kitu. Mimi nina account yangu, mimi nina watu ambao nawakubali, na yeye pia ana watu wake ambao anawakubali. Section yangu mimi ikifika inasema fukua chimbua. Kwa hiyo mimi nikisema leo hii namfukua AliKiba, basi nitamfukua yale ninayoyajua ndani, yeye atapinga. Lakini nikisema leo yule huyu anamuongelea Diamond, mimi nitakuwa upande wa Diamond na tunabishana kweli mpaka tunatolewa studio. Yes. Mpaka tunatolewa studio mimi na Mwijaku. Yaani tunabishana ile ndani kabisa mpaka tunatoleana maneno machafu makali, tunazimiwa mic, tunatolewa studio. Kwa hiyo bado ushindani wangu na Mwijaku upo pale pale, japo tunafanya kazi. Na vikao haviishi mle ndani kuhusu mimi na Mwijaku.
Hivi ni kweli kwamba Tess Chocolate ana ugomvi na Chuchu Hans kwa sababu ya kumgombania Ray? Hizo umezisikia hizi?
Ni story ambazo zipo muda na mimi ndo nilizifukua kitambo sana, lakini Tessa ameshavuka huko. Yes, ana mahusiano yake mengine saizi.
Nilisikia kwamba juzi walizinguana wakiwa location.
Na Chuchu.
Uliipata hii?
Yeah. Na Chuchu. Ni katika hali ya wivu. Unajua mwanamke usipojiamini basi lolote unaona kama hata mbwa akikupitia hapo usoni unaona kama anakutia singi. Kumbe anapita zake njia.
Nani hajiamini?
Yeye Chuchu hajiamini kwa sababu Tesi kashasa. Alafu Chuchu na Tesi level nyingine sasa hivi. Hebu muangalie Tesi alivyo. Kweli wa kufanisha na Chuchu jamani. Tesi D, namba D, Chuchu Z. Kwa vitu vya tofauti. Alafu Tesi ameshasahau kuhusu kigosi. Tesi ana maisha yake, ana bosi mkubwa. Ne? Siwezi kwa sababu siwezi kumtaja, sio mtu wa mitandaoni Danzo. Nakwambia.
Mshikaji ana provide mtonyo mrefu.
Tesi yuko mrefu mzuri, handsome, kajitosheleza kila idara.
Sema wewe mwanao aslay sana. Hivi haikuumi kwamba da Tesi jamani, ilibidi akae na Aslay hapa jamani.
Mshikaji wangu sana. Sasa utafanyaje? Itafika kipindi kwamba okay, kila mtu afuate njia yake. Tesi fanya mambo yako, Aslay fanya mambo yake, basi wote nitapiga na nyie story, tutapokutana tutasalimiana, hivyo maisha yanaendelea. Huwezi kuforce.
Nice. Kubwa sana. Eti Juma, unajua kuna vitu vingine ndugu yangu inabidi tuambiane tu ukweli. Eti ni kweli kwamba anacheka kwamba Rayvanny amerudiana na Fahyma kweli?
Ni ndoto za Linacha, ni ndoto za Linacha. Yeye Fahyma anajigamba, anajisifu, anasema mtoto wa Kitanga, yeye huyu Rayvanny kwangu apindui, lakini yeye hajiwezi kwa Rayvanny. Rayvanny amesha move on. Ana maisha yake, ana mwanamke wake, wanapendana. Yeye kama kweli amerudiana na Rayvanny, mimi nataka aingie Insta live akiwa na Rayvanny.
Au atapost video.
Post, not video, video zinaweza kuwa za zamani. Aingie tu Insta live jamani. Sasa wananchi, nipo na Rayvanny, mimi natoka Instagram.
Kabisa.
Kabisa.
Unaacha kabisa.
Kabisa.
Utakula wapi Juma?
Unaniuliza mimi nakula wapi?
Mimi najua umbea ndio unakulipa ndugu yangu.
Unaniuliza nakula wapi? Mimi mtangazaji mkubwa.
Kwa hiyo utangazaji hapa mniache kwenda huko kwanza. Wewe kwa hiyo unataka kuniambia Rayvanny ana mpenzi wake sasa hivi wako fresh?
Ana mahusiano yako. Wewe ushamuona Rayvanny anaparapatika patika. Hebu tuachane na haya mambo ya Instagram kidogo.
Kwa hiyo kutubrag kwamba yuko single ni uongo.
Anaogopa kuchekwa.
Kwamba yuko na mwanamke mbovu. Ana mwanamke mbovu.
Yeye Fahyma anaogopa kuchekwa na wananchi. Mimi nasema mimi napendaga kuaga tu hivi. Aingie tu Instagram. Bwana wananchi, okay. Huyu hapa Vanny Boy amelala ama huyu hapa Vanny Boy anafanya kitu fulani. Basi mimi natoka.
Hata kama siku amepeleka mtoto kumuona na akaamua kwamba leo sasa namkomesha.
Sitaki hizo za kupeleka mtoto. Hizo za kupeleka mtoto mbaya. Nataka wapo ndani, kavaa kiguo chake cha kulalia, Rayvanny yuko na pensi na nini, unajua zile, au anapika ndani, Rayvanny anamsaidia kukatakata. Unajua ile kumkomesha mbea, ashindwe cha kuongea. Kuna vitu fulani mtafanya mpaka unasema hapa kweli imeminyika.
Kwa hiyo sio kweli.
Sio kweli babu.
Juma kama ana uhakika sana hivi Una uhakika sana chenye unaniambia.
Mimi sinajua. Mimi najua. Mimi najua penye ukweli na pa uongo. Mimi najua watoto wa mjini walivyo. Kama angekuwa ile watu walimcheka sana. Watu walimcheka sana. Kwa hiyo kama angerudiwa yule, basi angetukomesha, angetutukana kizungu. Kwa matendo tu tungeona. Mimi namjua Fahyma.
Kubwa sana. Ulikuwepo pia kwenye birthday ya Esma Platnumz. Ilikuwa ya kifamilia familia zaidi. Watu wakasema kulikuwa kuna ugomvi pale umetokea, watu wamepigana. Nikasema jamani, nikikutana na Juma haya yote yanaisha. Nani na nani walipigana siku hiyo?
Ndio nakusikia nikuulize nani nani kapigana? Yaani tumemaliza afu hamna birthday ilikuwa yani ndo yani simple term kama ile. Hakuna mavurugu. Nani nani ndo pigana kwa sababu wote tulikuwa familia.
Mimi nashangaa.
Hakuna maneno tu.
Kweli.
Hakuna.
Wakasema pia ilitokeaga ugomvi eti watu wakataka kupigana kati ya Aunty Ezekiel na yule mwanamke amezaa na Moze. Nikasema jamani, bwana nilisikiaga washikaji.
Nani? Nancy. Yani hiyo ni kweli. Ilikuwa kwenye birthday juzi hapo Amini Kijitonyama. Yule dada alifika, alikuwa anatembea na Moze kipindi ambacho Aunt na Moze waligombana.
Hapa katikati walirudisha majeshi.
Hapa katikati. Yes.
Moze.
Moze akawa anaishi na Nancy. Sasa Nancy akawa sasa anamtupia tupia vijembe Aunty Ezekiel na nini, maneno maneno akawa chini chini mengi. Aunty akawa anamtafuta Nancy, lakini Nancy alikuwa anamkwepa kwepa. Ndo akakutana sasa juzi. Aunty kapiga vyombo vyake hapa, akachukua glasi ya wine akamwagia usoni, afu akamwamba kofi la uso kama mawili ya Kelbule, koma. Wewe si unajibu? Kama unaweza kujibu jibu.
Nancy alijibu.
Nancy ajibu wapi? Akainuka ile watu kugombeleza gombeleza ndio akapata nguvu. Story kaisha hivyo, lakini ninavyosikia sasa hivi bado anaendelea kutafutana. Nancy anataka kurudisha majibu.
So, sababu ni kwamba Nancy ndo alikuwa anatupa vidongo au kuna sababu nyingine?
Sababu hazikosekani. Unajua unapoachana na mtu kuna kawivu fulani kanakuwepo. Japo unajikaza. Aunty alikuwa anampenda Moze, Moze alikuwa anampenda Aunty.
Kwa hiyo ukisikia mtu fulani yupo na fulani afu mtu unamjua sio level yako, maybe hayupo kwenye tasnia ile, inauma kidogo. Inauma.
Kwamba ilikuwa inamuuma anti kwamba wewe sasa huyu kanizidi nini huyu?
Lazima anti aumie. Ilikuwa inamuuma kikweli.
So ugomvi wao umeishaje sasa? Uliishaje?
Haiwezi kuisha hivyo, watu waligombelezea, mwisho wa siku wanatafutana.
Kwamba bado wanatafutana?
Ya, mimi si ndo nakwambia.
Juma bwana.
Nancy nipo naye kwenye group, Mama Kuki rafiki yangu.
Wanachati mwe.
Yeah, Auntie hayupo, ila Nancy kuna group moja nipo, afu yeye hajui kama mimi nipo humo.
Anatamba.
Namtafuta, yani nikiuraga ubaga.
Sema kwa mtoto anti yuko fresh kabisa na mtoto kwa sababu naona anamposti nini.
So yule, so usiseme mwengi sasa. Wewe usichanganye mafaili.
Ndio nashangaa.
Huyo mwingine hajazaa na Moze. Huyo hajazaa na Moze.
Ila alishawahi kuwa naye kwenye mahusiano before ya anti.
Yeah.
Moze akaona pa kumkomolea anti ndo hapa. Sema huyo demu atakuwa mkali.
Kawaida tu, kawaida.
Kweli? Kwa kawaida.
Kawaida.
Yeye na anti unaona.
Sema mpole sana.
Pima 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 pale kiumbembe.
Nancy. Mimi ukiniambia nipime, ndio hicho ambacho nataka nije kukwambia.
Usiweke undugu.
Ukisema nipime, mizani yangu itaenda kwa anti kwa sababu anti mshikaji wangu, siwezi kumbwaga. Na mimi naelezea kitu ambacho nimekiona. Umeona eh? Nimekiona mpaka mambo alivyokuwa naishia. Kwa hiyo ukiniambia niseme Nancy na nani, Nancy pia mshikaji wangu. Kwa hiyo utaniambia nitadondokea kwa anti.
Kwamba anti pia.
Yes, anti pia. Anti mwanamke.
Kumbe pia zile posti za kwamba sijui atatoa tamko zile zote zilikuwa Nancy zile hasira eh?
Zile bado kwamba wewe si unanitafuta, basi mimi nafanya tamko alafu maisha mengine yaendelee.
Juma, watu wanasema tulivyoenda kwenye treni eti kwamba Tesi akatembea na Rayvanny, watu wanasema lakini Tesi pale ndo akawa tena na Rayvanny na ndo sasa hivi mapenzi moto moto, na ndo maana wewe una uhakika kwamba yule dada hajarudiwa, Fahyma hayupo tena.
Mambo tena tena endelee.
Nikasema jamani, huyu Juma sisinza tu hapa, mimi nitafika anipe majibu.
Danzo ulikuwa unaniona masaa 24. Yaani katika watu ambao kwenye treni hawalali, mimi niliongo mpaka TID akaniambia tumekuchoka unapita sana Juma. Hebu nenda kalale kama au mwanga wewe. Ehe, lakini ni yote yote nilikuwa natafuta story mwe ndani, kwa sababu ukishakuwa na watu wengi kwa sehemu moja ukose hata story moja mbili tatu. Kiukweli Tesi alikuwa na rafiki yake, Tesi alikuwa na kina Irene, walikuwa masaa 24 wako wote. Tesi mpaka chumbani kwao usiku, Tesi ananiambia Juma ameenda kulala. Ametoka club mule, ameangalia vibao kata, amemaliza, amechoka, saa 4 asubuhi Tesi anaenda kulala, mimi amsindikiza. Tesi huyo Rayvanny kalala naye wapi?
Mimi najiuliza, nikasema utakuwa na majibu kweli.
Hapana. Hapana. Hilo nakataa. Hilo namtetea.
Ubuyu ambao watu hawafahamu kutoka kwenye trend mule, kapo zilizotengenezwa kwa muda mfupi. Wewe ndugu yangu bwana, usikunikataa bwana. Zilizotengenezwa kwa muda mfupi.
Mimi ambazo zilitengenezwa pale, Lavalava alitengeneza kapo pale, lakini na yule dada sio maarufu. Ndio hiyo ambayo nilikuwa naifuatilia fuatilia, alafu magomvi gomvi ya Dula Makabila na mwanamke wake walikuwa wanazunguana zunguana.
Akapigwa Dula, akapigwa chambavu.
Ila Dula sikapata mwanamke mwingine.
Alafu yule tena unanikumbusha. Hivi ni kweli walikuwa wanagombania na Lavalava?
Wagombana nini? Walikuwa wagombania.
Historia kwa urefu zaidi. Mama Instagram.
Yule mwanamke alikuwa ni mwanamke wa nani, wa Lavalava. Yes. Kabla Lavalava, huyo mwanamke alisha date na wasanii kibao. Yes, wasanii wa Bongo Movie hawa sio na nini. Kwa hiyo baada ya hapo akaingia kwa Lavalava. Kuingia kwa Lavalava akastuck.
Naelewa.
Akachanganyikiwa. Kwa hiyo akawa sasa anamtumia magifts, manini, manini. Si unajua ya mapenzi, ukimpenda mtu kwa hiyo unampa kile ulichojaliwa. Kwa hiyo akawa anamhudumia sana Lava. Baadaye sijajua make Dula naye mfukunyuku. Dula yeye anatembea tembea sana. Ndo akakutana na yule dada alivyokuja kutembea. Yule dada naye akampenda zile mambo ya chauffeur. Make Dula, si unajua? Siona kama leo katupakia makeup, katuvalia wigi. Kwa hiyo Dula ni mtu wa kutrend.
Kumbe Juma, alafu kumbe Dula anaweza akawa, angekuwa dem angekuwa mkali tu.
Tena angekuwa mkali sana, sema angekuwa anazaa kila siku.
Dula kiasi kwa angekuwa anazaa.
Anaruka sana.
Anaonekana kicheche sana na kuwadhulumu watu ila za vikoba. Mwanamke mcharuko Dula angekuwa.
No. Kwa hiyo Manzi akakutana na Dula.
Yes, akakutana na Dula. Sasa sijui aliongea kitu gani, mahusiano akaanza chini kwa chini. Lakini mimi kuja kujua kama wana mahusiano, yule dada rafiki yake, mimi ndo rafiki yangu, ndo akanitonya hiyo kwamba kuna siku moja yule dada alituma mizigo. Kutuma mizigo kaja kwa akuandika ni ya nani, akajua inaenda kwa Lavalava. Yule rafiki mtu akachukua akapeleka kwa Lavalava. Yule akamwambia hivi, no, hivyo sio vya Lavalava, hivyo vitu ndani nimeandika ni vya Dula, peleka kwa Dula. Vya Dula.
Lavalava kanyang'anya.
Kabidi anyang'anywe. Chawa ushatumwa na bosi, unakataje kwenda kuchukua mizigo? Lazima ukachukue.
Ndio maana umeniambia mwanangu Lavalava alimchapa makofi yule Manzi. Mambo gani haya unaniletea zawadi afu ni kweli lakini Lavalava alimchapa makofi.
Ya, alimpiga akavunja hadi line yake na nini. Lakini sasa hivi Lavalava na mambo mengi. Nasikia na mwanamke mwingine ndio namfuatilia nijue undani ili wazidi kurushana roho.
Sawa. Nikaona umetupostia video tena ya Juma kwa Dula kweli anatamba na shemeji. Nikafanya interview na Dula, chenga zikawa nyingi.
Wanaume wembamba wana matatizo.
Tuheshimiane bwana Juma bwana. Tuheshimiane bwana, mambo gani unafanya? Big ye, kweli mna matatizo eti kweli Big ndugu yangu? Eh? Ah, Juma tuheshimiane bwana.
Wanaume wembamba wana matatizo sana Danzo, sana.
Eh? Kubwa sana.
Yaani wanajitutumua, rafiki na miili. Hawajali lolote. Ogopa sana. Mwanaume mwembamba kuchukia mwanamkeo, tatizo.
Nice. Sema Manzi anaonekana kama anamuelewa sana Dula.
Yeah. Yule sana anapenda fame. Yule demu anapenda fame.
Sasa fame kutoka kwa Dula na Lavalava na fame kubwa.
Tunaenda na upepo.
Ah, okay.
Tunaenda. Na ndio maana Dula yote sasa anafanya vama wigi na nini. Unajua ile asitoke kwenye headline. Zile ya.
Kaina mtoto mkali.
Kesho mtamwona na snap na mtoto, maisha yanaenda.